To my channel. And also press this bell icon.
We, this is very funny. Oh. This is very funny. Watu hawakufi. Bravo, Oti. But anyway, unajua hii dunia iko very funny. Naona watu wengine huwa sometimes mnanipendeza na mnanichekesa. Watu wengine wananicheka wananiambia, oh, Amanya, saa hizi ni ndevu ya posti ng'oo, umekosa udaku ng'oo. Huyo ni mtu ameniambia hivyo. Ni mtu ananiambia hivyo. Eti umekosa udaku ng'oo, venye video hazipostiwi ng'oo. Yaani mtu mwingine ananifurahia tu. Pale ambapo anaona mimi anaona kama ninaumia, yeye anacheka tu. Unajua mtu mdaku ni mdaku tu. Hata ukifanya nini, mdaku ni mdaku. Atapata tu udaku. Kama saa hii mimi nilikuwa nimekaa nikawa najiuliza maswali. Mimi mdaku, si mmeniita hivyo mdaku? Mpaka mwingine anasema anacheka eti wewe mdaku umekosa sasa kwa sababu sina ndefu ya post. Saa hii ndio nacheka vizuri. Sikiliza nikuambie. Mtu anajiuliza, Bravo yuko, Oti pia yuko. Na kuna mtu aliniandikia juzi akiniuliza maswali kama hayo. Unajua sometimes huwa to a point nasikia ni kama sometimes unajua nyinyi mafans mnaweza mkasukuma mtu mpaka mkamweka kwa ukuta mpaka akakaa hivi akajiuliza, hey my lord, what's wrong? Ni nini mbaya? Lakini akajipa moyo akasonga mbele. Na the same way ndio ile niliwaambia mnasukuma sometimes in a dev. Oh, fanya hivi. Oh, fanya hivi. Akifanya hivi mnamwambia ungefanya hivi. To a point mpaka mtu anapata confused tu. Nifanye nini niache nini? Kwa sababu wengine wanataka nifanye hivi, wengine wanataka nifanye hivi. Sasa which is which? So nikawa najiuliza swali. Kuna huyu Bravo na kuna Oti. Na ni kwa nini hawa majamaa wakufi? Umerealize hawa majamaa wakufi. Hawa jamaa wakufi. To a point hata ukiangalia mahali tunaelekea saa hii, Bravo is going to be a good man. Bravo is going to be good. Kama huko unaangalia mambo vizuri, and I'm telling you, mahali tunaelekea, Bravo anaenda kuwa mtu mzuri. Bravo anaenda to a point aende kuwa ni kama mnaona how Ndoro was to Senior Dave. That is how Bravo is going to be. Bravo is going to be a PA wa Senior Dave. Yaani wacha nikwambie, ataenda kukaa mtu wa mkono. Yaani yule askari mwenye anaitwa kama ni bodyguard wa Senior Dave. Na hilo utaenda kuliona. Because I know some of the time naweza nikazungumza mambo hapa. Watu wengine wakabuuza, wakacheka, wakasema, oh, Amanya ameshindwa tu, content amekosa. Sasa ndiye amekuja kutuambia kitu chochote. Lakini you just wait and see. That is when you will come to realize that I know what is happening in the internet. Mi najua. And I know some secrets ambazo nyinyi hamjui. That is the truth. Ndio manake, lakini there are some wanaelewa. Maana kuna venye naweza nikatengeneza video nikazungumza. Halafu the reactions from you people zinanifanya ninaanza kuwa, huyu anaelewa, huyu haelewi, huyu ana chase crowd, huyu anafanya nini. I can define and I know. Tupige tu gumzo uniambie. Sasa for example, nimekuambia example mzuri, kuna Bravo, kuna Oti. Oti saa hii, hiyo video ya juzi. Unajua sometimes sipendi kuongea kuhusu Oti sana mambo ya Turkey, but sometimes inanilazimu. Alikuwa amewekewa tairi hivi achomwe. Lakini swali nikuulize, Alichomwa? Hilo ndilo swali, alichomwa? Na ni kwa nini hakuchomwa? Hata kwanza kabla hatujafika kwa nini hakuchomwa, do you think hata mwenye alimwekea tairi ati anataka kumchoma was serious? Yeah, ni maswali tu mimi huwa sometimes ninakaa hivi mpaka naangalia anasema, hey, hata kama kuna vitu zingine mimi huwezi ukanifanyia, nitakukataza nikuambie no, you cannot do this to me, you can't. Utafanyaje hii kitu kuja kwangu? Siwezi. Manake huwezi ukanidanganya ati unataka kumchoma mtu na umemweka, you are in the office, umvalishe tairi vizuri huku kwa makwapa, ati unataka kumchoma. So ukileta petroli ukimumwagia umchome hapo kwa nyumba mpaka nyumba ichomeke. Kuna vitu zingine mimi nikikaa hivi, ukijaribu kureason vizuri, they don't have the beginning or even the end, they are just there. To Bravo, mi naweza nikakwambia vizuri sana, Bravo is going to be a very good bishop. Bravo is going to be a very good bodyguard wa Senior Dave. And that will happen. Na ukumbuke Bravo si mara moja ameshikwa. Bravo hajashikwa mara moja. Bravo ameshikwa muda mingi sana. Na akipatikana analetwa, akifika hapa afungwe, apiwepiwe, sijui nini ifanywe, alafu mwishowe tena atapata his own way, anatorokea, anarudi huko msituni, anaanza tena kufanya vituko vyake. To a point mimi nikasema Bravo kumkomboa mpaka sasa useme that Bravo has been saved 100% is not easy. It is not easy, and that is the truth. It is not easy, or else it will not be easy. Because of the lifestyle that Bravo has been used to. From there, because of those engagements ambazo Bravo alikuwa amejiweka ndani, na ndio manake nikakwambia juzi, Bravo anaweza akakombolewa akaachwa huko nje, alafu Senior Dave akawa in danger because of saving Bravo. Na sasa si ati Bravo ndiye anamupiga Senior Dave kama ndiye anamuumiza. No, from the people, from the crooks ambazo walikuwa wanasoeana na Bravo. Maana watu wataanza kulia, kuna biashara fulani mahali haifanyiki because Bravo is not there. Nani atatafutwa? Senior Dave. Kuna OCS mahali fulani ambaye atakasirika, kazi yake haiendi vile alikuwa anataka, kisha na maana manpower imechukuliwa na Senior Dave, who is Bravo. Kuna mganga mahali, kuna mchawi mahali fulani ambaye atakuwa in problems, atakuwa kwa shida. Kama ni pesa alikuwa anapata, hapati. Chenye alikuwa na benefit from Bravo hapati. Vita itaelekezwa kwa nani? Kwa Senior Dave. Ndio nikatengeneza video nyingine hapo nyuma, nikaweka OCS hapo, nikasema Senior Dave atakuwa in danger, lakini kwa sababu ya some hata minds, kila mtu venye anafikiria tofauti tofauti, wengine wakanitusi, na mtu anaangalia hivi tu ananitusi, hata ajui, atasikiliza aweze kuelewa nini nimekizungumzia, yeye amenitusi already. Mimi nacheka hivi hivi, ninaangalia nasema, nyinyi watu, nyinyi watu, ile siku mtakuja kuangalia mpaka mseme na ni kweli. Amanya alituambia there is something that is going on that we don't know. Not mimi sasa, nyinyi chenye hamjui Na mimi nikawa ninawaambia, lakini kwa sababu hamkutaka kunisikiliza, mkanipiga, mkanitusi, mkafanya nini, nami nikarudi nyuma nikanyamaza, nikawaangalia tu. Mkija kurealize, I don't think ndio mtakuja kusema oh, Amanya told us there is something we don't know, ama itakuwa ni vipi? But anyway, mimi sina mambo mengi, lakini hata wewe mahali umekaa hapo, jiulize kwa nini hao watu hawakufi? From there, you will like this video, you will subscribe to Amanya Media and you will recommend me somewhere. Tuendelee kuombea Senior Dave. I believe everything is going to be okay. Hata kama mnaniambia nimekosa udaku, mimi siwezi kosa udaku. Udaku iko everywhere. Kwanza kuna udaku nataka kuwaletea, kuna msichana fulani nimeona mpaka nimemhurumia. Nataka kuwaletea udaku yake hapa. Kama unataka niambie unataka hiyo, and I will bring it here. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Let us meet on the next video. Mkiendelea kuniambia kama mnangojea hiyo udaku ama hapana. I'm coming.